Hello guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you are watching from. It's your girl Doreen, mi niko salama. Ni homa tu, I think ni juu ya weather. Weather saizi imechange, sijui ni kwa nini. Guys, hata leo before hata niongelee mambo na Fred, leo Apostle ameamua kuguza mlima. Ngojeni. Unajua kuna watu wamekuwa, yani kuna watu hawajakuwa patient. Walikuwa wanataka Dave akifungua picha hivi, akifungua video, waone nani Freddy haraka. Akuendangi hivyo. No, that's why Apostle ako pale. Na wakati mtume alisema sijui Apostle ndiye atasimamia hiyo story ya nani ya Fred, kila kitu ikuwe sawa. So Apostle lazima angekuja pale, alafu awapatie Bible study, muweze kuelewa mambo na Bible, mambo na mafuta, mambo na mitume, mambo na anointing, so that hata wakianza kufanyia Fred deliverance mpate kuelewa. Hakuna venye wataleta tu Fred na waanze maombi. Kitu ya kwanza, kuna watu wengi waelewi mambo na kiroho, spiritual things, kuna watu waelewi kabisa. Before hata ufanye deliverance, lazima akue amewaelezea. That's why unaona ana nini? Anashangaa na wale huwa mnanunua mafuta. By the way guys, mnatoanga wapi courage ya kununua mafuta online? Mtu anakuja anakuambia nunua anointing 5K, 10K na unanunua. Unaona hiyo olive, nimesema msijali na sauti, ni juu ya homa. Hiyo anointing oil ni ile mafuta ya nini olive, by the way ni olive. Hiyo olive oil ukienda kwa supermarket kuna mpaka kale kadogo na kuna ya 250, alafu kuna ya 450 na kuna bei ikisonga, ina depend na chupa. But mimi yenye nilinunua last maybe ni ile ya 450. Wakati mwingine mkuwe werevu guys, Apostle amesema nunua mafuta alafu upeleke uombewe. Sasa you can imagine Apostle ako na ile neema ya kuombea mafuta ikuwe oil, nini, ikuwe nini? Anointing oil. So unaweza enda kwa supermarket ununue ile ya 450. Ile mafuta ya 450 umpelekee iombee bure. Aitakase alafu akupatie. Wakati mnanunua mafuta, wewe unajua mafuta iko na nini by the way? Hujui hata ni ya nini. Wale mnanunuanga maji, maybe hata ni maji ya maiti. Wacha niwacheke. But si ati nacheka kwa ubaya. Unajua kuna watu waelewi mambo na kiroho. That's why unaona wananunua. Kuna huyu fan anaitwa Kerubos. Sijui nimtaje majina yote. Amesema, nimeona comment yake. Amesema kuna rafiki yake ama sijui kuna mama, amesema kuna mama mwingine alinunua hiyo mafuta, na wakati alinunua hiyo mafuta, ni mafuta ama kitambaa. Alinunua kitambaa. Wakati alienda nyumbani, hiyo kitambaa ikageuka ikawa nyoka. You can imagine. So Apostle amesema vizuri, haya mafuta, maybe mafuta nini nini, hizo vitu ni majini. So kwa wale ambao mnanunuanga mafuta, komeni, nunua mafuta yako, peleka kwa madhabahu iombewe. Kama uko na shida, peleka kwa madhabahu, sadaka ikutetee. Nunua maji ya 30 bob, pelekee mtumishi aiombee. Uko na shida fulani itakusaidia. In fact mi hufanya hivyo na huwa inanisaidia by the way. Mi sijai believe at all ninunue mafuta kwa madhabahu. Juu juu unanunua nini? Anyway, kando na hiyo tumekuwa tukingoja Freddy. Lakini nyinyi si mkwange patient. Fred ataonekana very soon na ni kesho, maybe premiere kesho. Kuna mtu amesema at next premiere itakuwa Freddy cried live on camera. Mafans, aki mnafanyanga na cheka bure. Hii kitu si ya kucheka by the way, si kitu ya kucheka. But mkiona premiere, hii video hata ni kama imekuwa ya last week ama this week Monday, Tuesday pale. Juu mmekuwa mkiona kuna premiere zili premiere, hizo nguo zenye Dave ako nazo alikuwa nazo juzi I think. So kumaanisha Freddy alishaombewa. Ni premieres mnangoja Freddy hata akiongea, Freddy ako sawa. Fred ako sawa guys. Nyi mnangojea premiere kitu walishoot siku kadhaa zilizopita. So Fred yuko sawa. Ni video zenye mnangoja muone tu Freddy akikuja live aseme kuko hivi na hivi na ajiexpress, cause hata amekuwa kwa dunia yake tu. I think wakati alirudi sawa, saizi umeshafanya video mingi. So nyinyi kaeni hapo relax, mtaona video na mtaona Fred. Then upande wa Charles, wacha ni ngoja. Unajua mafans mimi sijai waelewa. Kuna wale wanaendanga na upepo.
Mimi hata pia wananitusingi. Mimi sijui mnaniulizanga nini. Kuna mtu anakujanga hapa ananitusi, sijaijua. Mtu ananiuliza nini? Afadhali mimi huwa mnaniona kwa screen. Mimi sijai kuona, hatujai kutana, but huwa mnanitusi. Sasa Dave wetu mnasemanga ni mzuri. Leo hii amekuwa mbaya, mnamtafuta mpaka inbox. Hey, mmesema arudi kwa nduthi, imagine hata arudi. But hata Dave akilalamika, once umefungua YouTube, be ready for everything. Yes, hata mimi nikifungua nilikuwa ready. So unajua comments zinakuanga, kuna comments zingine unasoma mpaka unashindwa, ai, hii nayo mtu alifikiria nini kutype. But story na Dave, that's why mimi nilikuwa nasema kuna vitu zingine Dave huwa anafanya kwa sababu ya pressure mafans. Wanamwambia fanya hivi, akifanya hivi wanamblame. Akifanya hivi, asipofanya wanamblame. So mambo na Charles, mmeona hata Dave amewashtaki by the way. Dave amewashtaki kwa Charles, mlikuwa mnamuita kiwete. Anaitwa aje? Amanya. Amanya alimweka kwa sanduku kubwa. Mwambie Amanya sasa afufue nani? Charles. Maana Charles alirudi. Anyway, wacha tuachane na mambo mingi. Sisi wacha tuaminie hii kitu. Juu mmesikia hata Charles akisema aje. Hataki hata ajue penye Fred ako. So hataki ajue, but mnaona aje? Kama Charles amerudi kazi na amekuja kusaidia Dave. Na mjue penye Dave ako ndio penye Fred hukua. Na kama ni kwenda Zanzibar, lazima wataandamana na Fred na Dave. Alafu kama huyu Charles atakuwa, maana Charles ndiye ataoneshana kule mavingumu wako. Cause hiyo mission naye ni lazima. So saa hizi ni mission ya kwenda Zanzibar, na hiyo si tafadhali. Juu wametoa dhabihu, yes, but sasa hata wakitoa dhabihu na madhabahu ijavunjwa venye apostle amesema, ni ngumu, watawaroga tena. Hiyo ni kama wameng'oa mizizi, wamekata miti bado mizizi bado wajang'oa mizizi. So safari ya saizi ni kwenda kung'oa ile mizizi ya wapi? Ya Zanzibar. Anyway, guys, tuwaeke kwa maombi. Kitu imebaki, I think ni kidogo sana imebaki, ni kitu kidogo. Once sadaka ishatolewa ni hivyo. So kumaanisha Fred ako sawa. Then wakati wametoa hiyo dhabihu, kuna nyoka zimekufa kule za mavingumu, kuna nyungu imepasuka, kuna vitu zimefanyika katika ulimwengu wa kiroho. Unajua Mungu ni roho na roho usafiri. So wakati Roho Mtakatifu alisafiri, kuna vitu zimeharibika huko. So wame reduce like 50%. The remaining part ni kwenda kuharibu nyumba, kuharibu territory, kuharibu kila kitu. Then kila kitu itakuwa sawa. Alafu Dave arudi kwa street. Mambo na Charles guys, wacha tumwamini for now. Juu sasa hata tukisema tushinde tumeshuku. Chenye kitakuja wacha kikuje, sisi tutawatch. Juu sasa hata tukisema tupinge au ndio wa commission, sisi kazi yetu ni kuwatch. Juu a lot is happening. Guys, tumesema Freddy yuko sawa, wacha tumngoje. Kwa wale ambao hawajasubscribe, make sure mmesubscribe na mlike na wache comment pale chini. Mkuwe na siku njema. Bye.